Habari za leo mwana SnS. Kama ilivyo ada, nimekuwa nikikuletea habari mbalimbali za kimataifa, lakini katika namna ambayo habari hizi zinakuwa zimechambuliwa zaidi ili uweze kufahamu zaidi. Sasa katika anga za kimataifa kuna habari ambayo imegonga vichwa vya habari vingi sana, na hivyo nikaona kuna haja ya mimi kuweza kukuletea kiundani kidogo habari hii. Na habari hii si nyingine bali ni vita vya kibiashara kati ya Marekani na China na nchi ya China. Taifa la Marekani na nchi ya China vimekuwa vina vita vya muda mrefu, na hivi karibuni baada ya Marekani kuwa imetangaza kuongeza vikwazo katika bidhaa zake zile, katika mauzo ya bidhaa zile za semiconductors ambazo nitazielezea hapo mbele. Baada ya kwamba Marekani kuwa imetangaza kuweka vikwazo vya mauzo ya biashara ya bidhaa hizo, China nao wakawa wamejibu tit for tat, na wenyewe wakawa wamezuia yale tunasema madini adimu ama rare metals, yale madini tunasema ambayo yanakuwa si, yani hayapatikani kwa wingi kama ilivyokuwa dhahabu, kama ilivyokuwa almasi, yanakuwa ni madini ya adimu lakini ni ya kimkakati sana, yakiwa yanatumika katika bidhaa zile ambazo zinakuwa ni za muhimu sana. Na kwa sasa hivi duniani madini haya soko lake limekuwa kubwa, na anaye litawala soko hili kwa kiasi kikubwa ni si mwingine bali ni nchi ya China. Anatawala kwa asilimia kubwa kuliko mataifa mengine yote. Kwanza ni kwa uzalishaji, lakini tu sio kwa uzalishaji wa kuwa wa madini hayo, bali hata kwa kuwa na stoko kubwa ya madini hayo. Yeye ndio anayetawala tunasema, ama anayelitawala lile soko la dunia. Tuanze kuangalia kidogo kwanza historia kidogo ya vita hivi vya kiuchumi kati ya mataifa haya mawili. Kwanza kabisa ifahamike kwamba unapoongelea Marekani na China unaongelea mataifa ambayo ni makubwa kiuchumi kuliko mataifa mengine yote duniani, ambapo wanaanza Marekani wakiwa na uchumi mkubwa kwa in terms of GDP. Ukiangalia ile tunasema GDP, yani pato lao la taifa ambalo linakaribia zaidi ya dola trilioni 30. Hapo baada ya hapo anafuatia Mchina. Yeye Mchina sasa hivi ana zaidi ya dola trilioni za Kimarekani 17, ambapo anakaribia muda sio mrefu anaweza akafikia hata dola za Kimarekani trilioni 20. Na tunaona katika namna nyingine, yani katika vipimo vingine vya kiuchumi, Mchina huwa anakuwa amemzidi Marekani. Kwa mfano ukiongelea ile wanasema in terms of PPP, purchasing power parity, yani uwezo wa manunuzi wa ndani wa ukiangalia wa nchi husika, uchumi wa China ama uchumi wa Jamhuri ya Watu wa China huwa unakuwa uko juu kuliko uchumi wa Marekani. Sasa ukiangalia mabadiliko haya ya kiuchumi, nchi ya China ama nchi ya Uchina imeweza kuyachukua ndani ya miaka michache sana, kuanzia mwaka 2001 mpaka sasa hivi takriban kipindi cha miaka 30. Hapa ndiyo China wameweza kufanya mabadiliko makubwa sana, biashara yao ikajump ama ikaruka, biashara kati ya China na taifa la Marekani ikawa imeruka kutoka dola za Kimarekani bilioni 100 mpaka sasa hivi tunaongelea zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 500 China inafanya biashara na Marekani. Lakini Marekani wenyewe wamekuwa wanalalamika na kusema kwamba Mchina ndio anayefaidika zaidi, wao hawafaidiki zaidi. Na ukiangalia Marekani wao, China yeye amekuwa anazalisha bidhaa ambazo anauza nchini Marekani, lakini Marekani naye amekuwa anazalisha bidhaa ambazo anauza nchini China, kama vile tunafahamu iPhones zinauzwa nchini China pamoja na bidhaa nyingine nyingi, lakini zaidi China ndiyo yeye amekuwa anauza pia bidhaa zake nyingi, ambapo Mchina amekuwa anauza bidhaa mbalimbali kama vile bidhaa za kielektroniki, anauza malighafi kama vile chuma na bidhaa nyingine. Lakini kampuni za Kimarekani zimekuwa zinalalamika na kusema kwamba Mchina bei zake zinakuwa sio bei ambazo yeye anauza, ni bei za chini sana, ambazo zikija sokoni zinapelekea bidhaa zao wao za ndani zikose masoko na hivyo kufanya viwanda vyao vifilisike. Na hii ndio ikalazimu tunaona Rais Joe Biden akawa ameongeza vile vikwazo au ametangaza, serikali yake imetangaza vikwazo hivi. Na ifahamike kwamba vikwazo hivi ukiangalia tangu hiyo miaka 2001 ambapo Marekani waliamua kama kuifungulia baada ya China kuwa imejiunga na ile tunaita WTO ambayo ni World Trade Organization, ule muungano wa ama shirika la biashara duniani. Baada ya China kuwa imeingia kwenye shirika hili rasmi mwaka 2001, kipindi cha rais wa Marekani ambaye alikuwa si mwingine bali ni Bill Clinton. Baada ya pale akaja Rais George Bush wa Marekani, hakuweka vikwazo vyovyote vikubwa.
Baada ya George Bush akaja Barack Obama, yeye pia naye hakuwa ameweka vikwazo vingi sana, na ikawa ni kawaida zaidi ya kuwa na marekebisho hapa na pale, lakini shida ilianza kwa Rais Donald Trump. Rais Donald Trump mwaka 2018 yeye ndiyo akatangaza vikwazo na vita rasmi vya kiuchumi vikubwa zaidi, akipeleka vikwazo zaidi, na pia alitumia hiyo kama karata yake ya kisiasa. Baada ya hapo sasa akaja Joe Biden. Yeye tunajua Trump hakurudi, sasa hivi ndo karudi kama rais mteule, ataapishwa hapo mwezi Januari. Baada ya Donald Trump akaja Joe Biden. Joe Biden akaviendeleza vile vikwazo vya Donald Trump na akavizidisha zaidi, yani ile sera ya kuwekea China vikwazo hakuwa ameachana nayo. China wakawa na wenyewe wamekuja mwaka 2023, yani mwaka jana, baada ya kuwa Joe Biden ametangaza hivyo vikwazo vyake, wao nao wakasema kwamba kuna vikwazo wataweka, ambao wakawa baadhi ya bidhaa wamezisitisha kwenda nchini Marekani, hizo hizo za hizi tunasema madini ya adimu. Lakini hii ya sasa hivi baada ya Marekani kuzuia, tunasema zile ni bidhaa za semiconductor, ambazo semiconductor sasa ni bidhaa gani hizi? Achana na vile vikwazo ambavyo viliwekwa na Rais Joe Biden, ambavyo tunasema zinakuwa ni tozo ama tunasema ushuru zaidi kwa bidhaa zinazotoka China, ambao ushuru ule wa 100% ulioweka kwenye electric vehicles ama magari ya umeme, lakini ukawekwa ushuru kwenye solar panel ama bidhaa za solar, lakini ukawekwa ushuru kwenye chuma. Lakini sasa kuna hili katazo, nadhani ndo limewauzi pia wa China, la kusema bidhaa mbalimbali za kielektroniki za semiconductor zisiweze kwenda nchini China, hasa zile chip ambazo ni za teknolojia kubwa ambazo zinatumika kwenye AI. Kwa nini Wamarekani wanazuia hivi? Wao wanazuia kwa sababu wanasema Mchina amekuwa anatumia teknolojia zake kuweza kukuza viwanda vya ndani mwake, na baadaye vile viwanda vinakuja kushinda, vinakuwa vikubwa kiasi kwamba vinakuja kushindana na viwanda vya Marekani. Mathalan, chukulia teknolojia ya 5G, jinsi ambavyo Mchina alikuwa ndio wa kwanza kugundua. Lakini nini kinawezesha teknolojia hiyo? Si nyingine bali ni hizo semiconductor ama vifaa hivyo vya semiconductor ambavyo mara nyingi vinakuwa ni chips hizo, ama vifaa tunasema zile ambavyo vinatengeneza kama vile processors na vitu vingine ambavyo ndio vinakuwa ubongo ama moyo wa vifaa vyote vya kielektroniki unaovijua wewe. Inaweza ikawa ni simu, inaweza ikawa ni TV, inaweza ikawa ni vifaa vya teknolojia kubwa, vyote vinawezeshwa na teknolojia hizi, na kompyuta zote zinakuwa zina vifaa hivi vya ambavyo ni semiconductor. Wao wamezuia hasa hizi kama nilivyotangulia kusema, ambazo zinakuwa ni chips zenye teknolojia kubwa ambazo bado Mchina yeye hana. Lakini Mchina naye kwa namna moja ama nyingine amekuwa anapambana naye kuweza kutengeneza, lakini bado anakuwa yuko nyuma katika ile teknolojia ya utengenezaji chip ambayo Marekani wanayo. Wenyewe wameshafikia paka wana nanomita 3. Huo ndio uwezo, wanaweza wakaprint chip za udogo huo, na hizo zinakuwa ni nanotechnology. Hatuwezi tukaona kwa macho yetu, inakuwa ni ndogo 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 sana. Wao wanaweza wakaprint, lakini Mchina yeye bado yuko nyuma, akiwa mpaka sasa hivi ana 6 nanometer. Hiyo ndio confirm, lakini wapo kwenye process inavyosemekana, wanaweza wakaja na wenyewe na 3 nanometer, lakini si rahisi sana. Marekani katika hiyo teknolojia wamekuwa mbali sana, na wamekuwa wanailinda sana isiweze kutoka nje ya mipaka yao. Kwa hiyo na hatuwezi tukajua mpaka lini watafanikiwa, lakini Marekani kwa muda mrefu wamekuwa wanailaumu China, wakisema kwamba Mchina amekuwepo amefanya vitu vingi ambavyo sio sahihi. Serikali yake imekuwepo inayapa makampuni ya Kichina mengi ruzuku nyingi sana, yani inayawezesha yale makampuni na ile inapelekea makampuni yale yasitumie fedha nyingi katika uzalishaji, yawe yanatumia gharama ndogo sana za uzalishaji, na hivyo bei zao wanakuwa wanauza chini na kuua makampuni yao. Tunaona pia Umoja wa Ulaya nao uliweka kodi ile, ama uliweka tunasema huo ushuru kama huo ulitangaza. Kwa hiyo China imekopo inakutana na pingamizi kubwa sana. Lakini Marekani pia wakaja na swala jingine, wakasema kwamba hata China kipindi kile kuanzia 2001 ile pesa ya China wanasema Mchina alifanya kwa makusudi iwe chini kwa kununua kiasi kikubwa sana cha dola. Kwa hiyo akaifanya fedha yake kwa makusudi mazima isiwe na thamani. Madhara yake yakawa ni kwamba bidhaa za China zikawa ni bei rahisi zaidi, kwa sababu anayekuwa na dola ana uwezo wa kununua bidhaa hizo kwa bei rahisi zaidi, kwa sababu ile yuan iko chini sana. Na Kingine kikawa kwamba ile dola ikawa iko juu. Upande wa pili dola ya Marekani ikawa iko juu. Kwa hiyo kwa upande sasa ukihitaji bidhaa za Marekani lazima ununue ile dola kwa sababu inakuwa iko juu sana. Wa Marekani wakasema kwamba ile ikapelekea kwamba biashara bidhaa zao wao zisiuzwe sana. Kwa hiyo Mchina kwa upande wa pili, kwa sababu fedha yake iko chini sana ukilinganisha na dola, kwa hiyo bidhaa za China zikawa zinanunuliwa sana, na ndio maana unaweza ukaona biashara za China na Marekani kama nilivyotangulia kusema, wao mpaka sasa hivi biashara kati ya nchi hizo mbili ni dola za Kimarekani bilioni 500, imefikia hivyo kutoka dola bilioni 100. Unaweza ukaona kiasi gani thamani kati ya biashara kati ya nchi hizi mbili imepanda. Lakini ukiangalia upande wa Marekani wanasema ni kwa upande wao haikuwa kubwa sana kama ya Mchina ambao wamefaidika kwa sababu dola ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo fedha ya Mchina ilimpa advantage kuwa chini ama kuwa iko chini sana kuliko dola, ikawa imewapa advantage wao. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa na dola anaona bora ninunue bidhaa hizi za Kichina kwa sababu zinakuwa ni bei rahisi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia Marekani wana malalamiko mengi, lakini kubwa zaidi unaweza kuona ni vita vya kiuchumi, na kama tulivyotangulia kusema China ni taifa ambalo limekuwa linakuja kwa kasi sana. Nao wa China wamejibu tit for tat na kusema madini yao ambao wao ndo wazalishaji wakubwa, hayo madini ambayo yanakuwa ni adimu yasiweze kutoka, ambapo wamezuia madini ya antimony yasiweze kutoka, ambapo baada ya kuwa wamezuia madini haya yasitoke, bei imeweza kupanda kwa zaidi ya 40% ndani ya siku moja, ambayo ni fedha nyingi sana. Lakini makampuni ambayo yanahusika na uzalishaji wa madini haya yenyewe yameweza share zao zimeweza yani share za kampuni hizi zimeweza kupanda. Sasa unaangalia kwamba China ndio kama nilivyotangulia kusema ndio yani ni mzalishaji mkubwa zaidi duniani, akifuatiwa na mataifa kama vile Uturuki, lakini pia kuna taifa kama vile Tajikistan. China wenyewe wanazalisha zaidi ya tani 40,000. Unaweza kuona ni madini ambayo kweli ni adimu kwa sababu global production yake ukiangalia haifikii hata tani 90,000. Mchina akiwa anazalisha tu tani 40,000 na yeye ndio largest producer, yani mzalishaji mkubwa. Anafuatiwa Tajikistan, yeye akizalisha tani 21,000, anafuatia na Mturuki ambaye anazalisha tani 6,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni madini ambayo ni muhimu sana. Madini haya yanatumika kwenye silaha mbalimbali, katika matumizi mbalimbali ya kijeshi, lakini katika vifaa mbalimbali vya kiteknolojia, lakini pia kwenye brake pads za magari, kwa sababu madini haya yana sifa ya kuweza kuzuia, tunasema ya kuzuia joto. Kwa hiyo yakiwekwa kwenye brake pad zinaweza zikakaa zaidi na kuwa na uimara zaidi. Lakini pia yanawekwa kwenye mabetri ya magari. Lakini mbali na hivyo pia katika makombora yale nimetangulia kusema makombora ya infrared, ya teknolojia ya infrared, yani makombora hayo, lakini pia kwenye mabomu ya nuclear. Kwa hiyo ni madini ambayo ni ya kimkakati sana, lakini wa China inaonesha wameamua kuweza kuzuia uzalishaji wake. Kama nilivyotangulia kusema hivi, ndio vita vya kiuchumi ambavyo vimekuwa vinaendelea kati ya mataifa haya tangu ambapo China miaka hiyo ya 2000 ilivyoanza kukaa sawa, lakini vita hivi vilishika kasi baada ya Rais Donald Trump kuingia madarakani. Hapo ndio vita hivi vilishika kasi. Akaja Joe Biden kaviendeleza na yeye kama ambavyo mtangulizi wake Donald Trump alivianza, lakini Donald Trump akasema nitazidisha, hata huyo aliyepo Joe Biden hajafanya kama mimi ambavyo ninafikiria. Lakini Wachina nao inaonesha wamechoka na wenyewe wameanza kuweka vikwazo hivi. Lakini mwisho wa siku haya ni mataifa ambayo yote kwa pamoja yanategemeana kwa asilimia kubwa sana. China inamtegemea Marekani, kama anategemea soko la Marekani kama ambavyo nimetangulia kusema auze bidhaa zake, lakini pia Marekani naye anamtegemea China, pia anategemea soko la China aweze kuuza bidhaa zake. Kwa hiyo mataifa yote haya mawili yanategemeana. Kwa hiyo tutakaa tuangalie tuone vita hivi vya kiuchumi ambavyo China amekuwa anakabiliana navyo kutoka Marekani, kutoka kwa washirika wa Marekani kama vile Canada, lakini unakuja kwa nchi za EU pia tutaona Mchina atapambana navyo vipi, lakini hiyo ndio hali halisi. Lakini pia kwa nchi za Kiafrika ni fursa. Madini kama haya yanayohitajika sana, ni sisi pia inabidi tupambane tuweze kuingia katika uzalishaji wa madini haya ambao ni uzalishaji wa kimkakati zaidi, kwa sababu ndo The future is on rare metals, yani madini haya ya adimu ndiyo future, ndiyo kesho, kwa sababu electronic, vifaa vya kielektroniki tunajua sasa hivi vimekuwa sana, sio kama miaka 30 iliyopita, na grafu inapanda. Lakini unatoka hapo hapo madini haya unakuja kwenye hizi tunasema matumizi ya kimkakati, mbali na vifaa vya kielektroniki unakuja matumizi ya kama hivyo, matumizi ya kijeshi na vifaa vingine vingi sana ambavyo madini haya yanahitaji, magari ya umeme, solar panel na vifaa vingine vyote. Kwa hiyo ni fursa kwa serikali zetu zije na mikakati, tutoke kule tulipo katika mifumo ambayo imezoeleka ya dhahabu, tutoke katika mifumo ambayo imezoeleka ya kufikiria pesa ipo tu kwenye almasi, na pengine almasi inaweza isiwe ni nyingi sana kiasi hicho, lakini madini haya pengine yakawa ni chanzo kikubwa sana, lakini bado nchi nyingi hazijayapa kipaumbele.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.